Yesu apewe sifa. Asante ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia tena kutoka hapa JasOnlineTV. Awali ya yote nipende kukusalimia kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe, karibu tena kwenye kipindi chetu ambacho kitakuletea mafundisho mazuri, mafundisho ya msingi ambayo yatakujenga katika habari ya kwenda mbinguni. Leo tutajifunza kwa habari ya somo letu pendwa linalojulikana kwa Eden, shamba la Mungu. Karibu sana. Somo hili tunalipata kutoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Katika Mwanzo sura ya pili mstari wa 8 na wa 9 tunakutana na maneno ambayo yanatuonyesha Mungu anapanda bustani ya Eden. Kwa nini nimezungumzia Eden, shamba la Mungu? Tunapozungumzia neno shamba, ni mahali ambapo paliandaliwa au pameandaliwa kwa ajili ya kupandikiza mazao ili kuweka mazingira yakae sawa na chakula kiweze kupatikana kwa matumizi ya mwanadamu, wanyama na kadhalika. Sasa siku ya leo katika somo letu la Eden, shamba la Mungu, ipo siri kubwa ambayo nimetamani kuweza kuizungumzia kwa mapana zaidi na kuichimbua kwa uzuri ili tuweze kujua ni siri gani iliyofichika katika Eden, shamba la Mungu. Eden, watu wengi wamejaribu kujaribu kufichua siri ya Eden. Wamekuwa na maneno tofauti tofauti kila aliyejaribu kutafiti ili kuleta siri ya Eden, lakini majibu yao yamekuwa na mkanganyiko. Sasa leo nakupa siri iliyofichika katika Eden. Swali la kwanza ambalo limekuwa likiwasumbua watu lilikuwa linasema Eden ni wapi? Eden ni eneo lipi? Wengine walisema Eden ni sehemu za siri za mwanamke na mwanaume, na wengine wakasema tunda lililoliwa Eden ni lile tendo la ndoa. Sasa ndugu yangu, nilitamani kukurudisha taratibu kwamba tuijue kwanza bustani ya Eden kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari wa 8 na wa 9. Mahali pale tukipasoma Eden inaonekana kupandwa na Mungu, na Mungu anachipusha katika bustani ya Eden. Katika shamba la Mungu palikuwa na miti mitatu ambayo nimeigawa hivyo. Wengine sijajua waliweza kuigawanyaje, lakini mimi katika usomaji wangu nilibaini miti mitatu katika shamba la Mungu. Na miti hii, mti wa kwanza unaitwa ikachipushwa miti ya matunda yatamaniwayo kwa chakula na yanayopendeza macho. Hiyo miti ilikuwa inapatikana katika bustani ya Eden. Mti wa pili ulikuwa ni mti wa uzima. Mti wa uzima ulikuwa nao katika bustani ya Eden. Lakini mti wa tatu ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa tunarudi kwenye ile swali letu. Ikiwa huyu mtu anazungumza kwamba mti wa ujuzi au mti wa katika bustani ya Edeni au bustani ya Edeni ilikuwa ni ile sehemu ya siri ya mwanamke na mwanaume, inawezekanaje ikawa na miti mitatu? Hapo chambua, natamani twende pamoja na unielewe kwamba Na kutoa kwenye wazo la kufikiria katika bustani ya Edeni kwamba kulikuwa na tafsiri ya jambo hili ambalo tunaliona, ambalo tumekuwa tukilisikia. Bustani ya Edeni haikuwa katika mfumo huo. Kulikuwa na miti mitatu. Miti mitatu. Sasa je, lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya lilikuwa ni tunda lipi? Hili ndio swali ambalo limekuwa na mkanganyiko. Ndugu yangu, tunda linalozungumzwa hapa ni tunda kama matunda mengine, na halikuwa tendo la ndoa. Na kama ingelikuwa tendo la ndoa, mtu wa kwanza kula tunda alikuwa ni Eva. Alikula tunda, alipoona ni tamu, ni nzuri, akampelekea na mumewe. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa unafikiri yeye Eva kama Eva, ile tunda kama alikula kwanza yeye, aliyekula na nani? Je, alianza kufanya tendo la ndoa na nyoka? Au alifanya tendo la ndoa yeye mwenyewe? Jibu ni hapana. Baada ya kula tunda akampelekea na mumewe. Baada ya mumewe kulila lile tunda, ndipo wakagundua wako utupu. Jibu la pili linakuja likisema Mungu alikuwa amekwisha toa oda ya kwamba zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo lile halikuwa kwamba tendo la ndoa halikuwa miongoni mwa makatazo katika bustani ya Eden, kwa sababu kama ni kuzaa na kuongezeka, walitakiwa kuzaa kupitia kukutana kimwili kwa mwanamke na mwanamume. Ijapo hatusomi mahali kwamba kabla ya anguko la mwanadamu kwamba walikuwa wanakutana kimwili, walikuwa na watoto, walikuwa hawana watoto. Hapo hatujasoma, lakini tunaanza kusoma mahali kwa baada ya anguko ndio tunaona mwanadamu anaanza kuzaliana. Sasa swali la uchokozi ambalo limekuwa likitatiza watu lilikuwa ndio hapo kwamba je, kabla ya anguko la mwanadamu, Eva na Adam kula tunda, walikuwa na watoto wengine? Jibu linatokea kwamba kwa mujibu wa maandiko watoto hawakuwepo wengine, kwa sababu mtoto wa kwanza anaonekana alikuwa ni Kaini na mtoto wa pili alikuwa ni Habili.